No, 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 no. No, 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 no.
Wewe rudia tena. Wewe kwenye gari zangu unaniletea tena. Wewe nenda bwana.
Ah, wewe Kiberenge.
Wewe wangu sina inakuwaje?
Kama kawa.
Fiti.
Harakati vipi?
Show kali mwanangu.
Naona tu na peruzi.
Kinyamwezi umeona shemeji yako?
Ah. Sema ngoja nivute kwanza chair, unajua.
Hapo ndio vitu vyangu.
Ila mkali.
Kinoma ila mwanangu, mimi ninachoshtuka unajua nini? Wewe sasa kaida yako kuja kunitembelea mida kama hii.
Ah, sasa nawe ushaanza. Asi kawaida tu mwanangu.
Hamna mwanangu, yaani unajua mimi sijakuzoea hivyo. Yaani naona tu kwamba kitu cha ajabu.
Asema nimeamua tu nipitie, umeshaanza.
Hamna.
Nimeamua tu nipitie hivi ili niende moja kwa moja mtoni nikaoge.
Kwa mazingira. Sema so sema fiti tu mwanangu.
Natoka zangu hivi shamba, unajua? Sema unajua ni unajua nasema umbea sio kazi, kazi kusutwa. Mimi naomba tu kama kuna kusutwa nisutwe mwanangu.
Ila yani kwa dalili hizo kweli mimi nilijua tu. Maana sio kaida yako kutokea mazingira huo Mbeya.
Sasa sikia kwanza Kiberenge.
Ndiyo nipange mwanangu sina.
Rudia tena sinampata.
Rudia tena. Ah, huyu mchizi.
Huyu mshikaji fulani. Umewahi kusikia tetesi zozote kuhusu yeye labda?
Ah, hapo hamna yule mwanangu mstaarabu kishenzi. Yule jamaa ni mstaarabu sana.
Yule mshikaji
Kwa hiyo kwamba kuna story yoyote hamna, mstaarabu sana.
ni mstaarabu. Sema mimi nahisi yule mshikaji ana tatizo la tumbo. Maana mimi nilikuwa nasikiaga tu nasikia, ila leo sasa mimi ndo nimeshuhudia.
Mm.
Sijui umeelewa? Yaani nilikuwa natoka zangu hivi shamba.
Mm.
Sasa mara ghafla si unajua na mzigo ukanibana pale.
Mm. Kwa hiyo ukaingia chaka.
Nikaamua nijichimbie kwenye kichaka. Nimejichimbia kwenye chaka. Muda mfupi tu unashangaa, oh, mimi ndo nashusha mzigo.
Eh.
Ha! Rudia tena huyu hapa.
Sorry.
Kwenye chaka lile lile mwanangu.
Eh.
Sasa mimi nilichofanya tu nikamfurumusha pale pap. Toka mwanangu, usiniharibie starehe zangu hapa nini.
Eh.
Sasa alivyotoka mwanangu, mfyuzi sasa, mfyuzi. Mimi nilipomtimua pale, nikaamua mimi nirudi kumaliza shida zangu pale, unajua?
Ila jamaa yule mimi kwa nani?
Oho!
Mshikaji.
Wakubwa. Kama kawa.
Kama kawaida.
Wenyewe.
Unyama sana.
Eh, ni show kali.
Kama kawaida.
Naona mpo.
Yaani show kali ya.
Kama hivi sasa.
Kiberenge.
Ila rudia tena.
Nini?
Chili tu hata hapo unajua.
Ah, usiwaze mwanangu.
Usikae kinyonge.
Sasa kuna Kiberenge kama anacheka sana, shida nini mwanangu?
Ah, mimi unajua.
Ila mwanangu kanifurahisha sana.
Alikuwa anaperuzi hapa. Yale nimefurahisha mimi mwanangu.
Nasielewi
Shemeji yako.
Ah, ishi hapa shemeji, unajua
Eh.
Ah, sasa sikia.
kametoka.
Mimi kwa napita tu washikaji naona wanakuja kuwapa hai nini?
Ah.
Ukae tupige story mbili tatu sasa. So wewe unapita
Kuhusu yani nani kuhusu nani?
No, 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 no.
mwanangu vipi? Shida nini?
No, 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 no.
Wewe mwanangu.
Huyu.
Nimefungua washikaji.
Funguo gani nayo?
Fungua gani sasa wewe?
Nimefungua mwanangu.
Fungua gani?
Natonya hapa.
Funguo gani?
Ah, wewe fungua zako si hatuna bwana.
Hamna bwana, si hatuna.
Tunaona mshikaji.
Washikaji, fungua mwanangu.
Fungua si hatu 10 bwana wewe.
Hamna funguo. Wapi sasa huku?
Wapi sasa, wapi mwanangu wewe?
Wewe.
Shida nini? Umeshaamini mwanangu? Wewe mbona alipoikata ile kona pale kwanza? Wewe.
Hapo unajua mwanangu nini? Eh, kile kishuzi.
Ah. Sema tu ile ya kwanza mwanangu katisha pale. Tunapiga story bwana. Mimi nikajua pale pale ameshashuka, sema kuangalia kinjunga haya tu kile.
Tetemeko, tetemeko anga.
Ndio hii hapa pameachia hata hapa je. Wewe jamaa yule kajiachia wewe.
Ala balaa, sio alikula nini mwanangu?
Ah, unaweza kusema amekula kitu lakini pengine matatizo.
Sasa yule mwanangu ila ombe yako na faida.
Oho, mwanangu sina.
Ah.
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Naona upo kwenye ubora wako.
Ah, nang'olea ng'olea vimboga, si unajua tena.
Au sio?
Eh.
Sasa samahani mwanangu, nakuomba kidogo tubonge.
Aha.
Naomba tuzungumze ndugu yangu.
Au kinyonge?
Hamna mwanangu, nadhani kinyonge. Hapana mwanangu. Naona mambo sio mabaya.
Ah, kidogo si unajua masuala ya mboga mboga nini.
Maharage nini?
Kawaida si unaona na vimwindi mwindi hivi nini.
Sasa sikia hivi. Nisikupotezee muda sana. Mimi bwana, kuna kitu nataka unisaidie. Wewe mwenzangu kidogo unalima lima hapa nini? Unajua sisi kama wanaume bwana. Hivi vitu bwana, kwa sisi wanaume inabidi at least kama hivi mwenzangu unavyojishughulisha nini? Mimi mwenyewe napenda sana. Sema tu sina eneo. Sasa nimekuja hapa. Vipi umepigiwa nini?
Ah, achana naye.
Au shemeji?
Sasa shemeji, si unajua mambo ya kudaiwa.
Mikopo, mambo ya mikopo. Ah, mikopo kwa wanaume ni kawaida mwanangu.
Si nikopa vidawa kwa ajili ya kupulizia pulizia humu hivi.
Sasa ndugu yangu nilikuwa naomba kidogo ya mimi kaeneo hapa. Yani nisaidie kaeneo mwanangu ili at least na mimi nipigepige vimboga nini mambo yaende sawa.
Kwa ajili ya mboga tu.
Mboga mboga nini zile nilikuwa nauza uza. Mambo yaende sawa. Unajua kijijini huku mboga adimu kipindi kama hiki.
Ni eka nusu robo labda.
Eneo lolote ile ni wewe tu.
La, sema sawa. Manake pale pembeni hivi pana kama nusu hivi iko pale. Kwa hiyo unaweza ukanani ukalima pale.
Labda nitakuchangia shilingi ngapi mwanangu?
Ah, mimi nakusaidia tu kama mshikaji au? Au kinyonge mwanangu.
Unajua mimi ndio maana huwa nakubali sana mwanangu sina. Au sio?
Sema nilirudia tena.
Nini tena?
Ile siku mwanangu, siku ya kwanza tunakutana pale kwenye mambo ya msalani.
Msalani sijakuelewa hapo. Kwenye msalani hapo tena.
Unakumbuka ile siku mimi pale kwenye kichaka
No, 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 no.
umekuja pale balu nini hivyo? Nikasema mshikaji labda alikuwa katingwa. Sasa na siku ya pili tena mwanangu tena nakuta vile vile. Vipi mshikaji? Ama sikuelewi hivi manake pale tulipotukuta tena na yule mshikaji. Nikakuta tena tukakutumia funguo nikajua labda ni utani. Sasa hebu nipe kwanza nani kiundani labda ikoje?
Unajua mwanangu, nacheka kwa sababu kile kitendo kilichokuwa kimetokea kinachekesha.
We. Sasa hata ungekuwa ungecheka. Ila we siku zile tujiachia mwanangu we. Na yule mwamba. Nani Kibe? Unamkwa sifanye mimi nianze kucheka bwana we.
Ah,
Hebu kwanza nipe story yenyewe.
Unajua mwanangu, ulivyoniuliza hilo swala kwa namna fulani kama linaniuma yani, labda nikuelekeze tu. Unajua wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu kabisa, chako changu, changu chako. Siwezi kukuficha mimi. Sijui umeelewa eh? Mimi bwana na tatizo la tumbo. Na hili tumbo kipindi fulani hivi nilikuwa mimi mkorofi korofi sana. Si unajua eh? Mambo ya udokozi udokozi hizi nini.
Korofi.
Sasa
Ah, ulikula mboga yenye chumvi nyingi.
Ya, amna sasa tulia kwanza, mboga yenye chumvi nyingi vipi? Sisi ndo tulie nikupe full story.
Sasa ukorofi udokozi udokozi nini mboga au pilipili?
Ah, ndo usikilize, ah, ndo usikilize sasa.
Sawa. Hapo.
Sijui umeelewa? Sasa wakati na kuna siku nilikuwa napita pita sehemu njaa imeniuma nini? Nikakuta yule maza kaandaa mazingira jikoni kule kabandika nyama safi nini.
Mazingira.
Alafu na mimi ubao ukawa unagonga mwanzo mwisho. Kipindi hicho nilikuwa mtu fulani hivi mwanangu, yani nikikatiza hivi watu wanasepa yani. Unajua zile dunga fulani hivi yani, unajua zile pigo zangu zile.
Kwamba nini dunga yani.
Lakini watu wakawa wananiambia oya utayakanyaga sijui na nini, nikasema mtu kama siwezi kuyakanyaga haraka haraka hivi sijui unaelewa. Sasa kuingia pale nikazama kucheki mwanangu vitu safi.
Safi.
Nikavishushia. Mwanangu si nikayatimba.
Nini uliyatimba kula nyama au nini wali?
Yaani nilivyo kula nyama pale nikakuta tumbo kama linasokota hivi, kama linakoroga hivi.
Ndio kila siku mwanangu.
Baadaye nikakuta he he he. Kwa hiyo mwanangu kutoka siku zile, yaani mimi mwanangu ni wa hivyo hivyo, yaani huwezi amini nimeenda hospitali wapi, mimi bado sijapona mwanangu. Kwa hiyo mwanangu sina ili mimi ni tatizo tu mwanangu, ila nakuomba tufichiane madhaifu mwanangu, si unajua tena.
Aha.
Yani usije ukamwambia mtu mwanangu hivi vitu. Yaani hiki kitu kinanisumbua sana yani.
Pole sana. Hivi sasa unataka kumaanisha kwamba labda kwenye ile mboga waliweka nini, labda kwenye chakula ama
Yaani hapa mimi sielewi.
Sielewi kwa sababu yani sijui labda aliweka kimbola yule mama madawa dawa, mimi sijui mwanangu, ila da. Hebu anyway tuachane nayo, lakini mimi najua tu ipo siku nitapona.
Ah, kiufupi uliyakanyaga mwanangu.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, ukiona siku nyingine nini, tuvumiliane tu, sio makusudi, tupo tu wali na nyonga.
Ah, hapo nimekuelewa. Sasa mimi nikasema huyu mshikaji nini shida? Siku zile mimi mwenyewe ndo nilikuwa mtu wa kwanza kukataza ufunguo. Huyu mshikaji kwamba nimkomoe. Siku zile si ulinifumania pale mwenyewe nilikuwa sijamaliza shida zangu.
Alafu na wewe kujisaidia kwenye vichaka iwe marufuku.
Nikasema wewe ulikuwa unataka kufanyaje?
Sasa mimi nilikuwa nimebana pale.
Sasa kwani mimi nilifanyaje? Nilijipendea.
Sasa wewe nakukuta kabisa umejiachia sehemu kama ile. Mimi pale kwa nimebanwa mwanangu, sielewi pa kwenda. Ningeingia hata sehemu yoyote ile.
Ah, vipi nilivyokufurumua ulienda wapi?
Bwana, nisikucheleweshe na kazi, unasikia?
Eh.
Wewe endelea na kazi hapa. Ngoja mimi nikafanye miamala fulani hivi, kesho ni yatima. Mimi ngoja nijikatae bwana.
Basi uwahi kesho nikuonyeshe basi.
Ya, poa. Salama tu.
Salama tu. Karibu.
Nani njoo?
Eh.
Mimi nilikuwepo mwanangu.
Haina shida.
Ya, poa.
Kesho jitahidi.
Au usiwaze.
Karibu kae.
Asante.
Eh. Mbona kama umeshikwa na butwa, shida nini?
Hamna.
Eh.
Hamna shida.
Aha.
Zako kweli.
Ah, ise hapa salama, karibu.
Asante.
Eh, naona umenitembelea shambani kwangu.
Mwenzako nilikuwa natafuta tafuta mboga.
Ah, mboga.
Eh.
Mbona mboga nimeichuma jana, kwa hiyo leo nilikuwa nang'olea ng'olea tu, bado haijachipua.
Kwa hiyo nimekosa mboga.
Ah, kiufupi mboga umekosa.
Eh.
Eh.
Leo kulala kwa njaa na nusu.
Ah, si unaweza kaangalia hata kitimoto.
Mboga zenyewe nani hela zenyewe hizi adimu mpaka tu.
Ah, amna we. Sasa ndio itakushinda kitimoto 2000.
Haya sawa.
Eh.
Haya. Sasa ila kaka, mwenzako nilikuwa na shida. Hivi huyu blaza alioenda hivi wewe unamjua?
Shida gani? Ah, huyo aliyetoka sasa hivi?
Eh.
Ah, mbona mwanangu kitambo sana.
Ha?
Yaani hata hivyo unavyokuja wewe nilikuwa nimemgea kashamba fulani hivi hapo hivi. Kwa hiyo kesho ndo anakuja nimgee vizuri pale nimuonyeshe mazingira mipaka nini.
Ah.
Eh, vipi kwani?
Hamna mimi. Hivyo tu yani shida tu za kibinafsi nilikuwa kama na shida naye.
Ah, yaani una shida na huyu mshikaji?
Mm.
Shida gani hiyo? Maana huyu ni mwanangu sana unajua. Nisije nikawa nasema wewe una shida naye, mimi nikakuelekeza alipo na anapoishi, mkaenda pale mkampiga, mkampola vihela vyake. Shida gani hizo?
Hamna. Za binafsi tu, si unajua tena.
Sasa hapo kwenye binafsi hapo ndo nashindwa kukuelewa. Wewe uwe huru. Yule mshikaji wangu yule.
Ah. Yaani kiujumla tu yani kaka, mimi ngoja nikwambie, nimetokea tu kumuelewa yani.
Aha, yani kumuelewa na.
Yaani nimempenda yani. Mm.
Aha, sasa hapo ndo umeeleweka. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidiaje labda?
Yaani mimi shida yangu mimi niona naye tu.
Basi, yani kuonana naye tu.
Eh, maana kuna siku nimewahi muona siku fulani hivi, sikupata muda wa kufanyaje wa kuongea naye.
Ah, yani unataka uwe na mazungumzo naye yani.
Eh.
Aha. Sasa hilo limeisha. Manake yani ungekuwa ulikuwa umegundua tu kwa muda ungeniambiaga hata juzi tu usema kesho akija mimi ninaweza nikamuelekeza alafu tupange muda wa kukutana au vipi?
Sawa.
Kwa hiyo kesho labda iwe mida gani alafu asubuhi atakapokuja mimi nimuelekeze kabisa.
Muda wote ule maana mi hivyo tu yani na mtu ya kufanyaje ya kuona naye.
Aha.
Eh.
Basi nitakupigia kwenye namba yako ili kama niko naye mimi nitakucheki ili uje tuonane naye au.
Sawa, usijali.
Ya haya.
Sawa, muda wote ule.
Sawa.
Ah.
Kwa ndo unaenda au tunaendelea kupiga story?
Hamna, mimi nataka niende niwahi nyumbani.
Ila kweli ukaandae hata mazingira ya mboga.
Si unajua tena.
Aha.
Eh.
Sawa. Mi bado nipo.
Aya, sawa. Aya, sawa.
Eh.
Aya.
Karibu tena lakini.
Aya, blaza, mimi naenda.
Aya, karibu tena. Si unajua ndo mazingira yangu ya kujidai haya.
Aya, sawa. Aya, sawa.
Eh.
Basi usisahau.
Ah, wala usijali.
Aya, sawa. Bye.
Haya. Rudia tena. Sipati picha hiyo siku tukikutana. Huyo anaitwa rudia tena huyo bwana. Sipati picha hiyo siku na ufyuzi ule sijui itakuwaje.
No, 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 no.